It's been a long day without you, my friend.
Ukizungumzia ulimwengu wa soka hauwezi kuacha kutaja jina la Diego Armando Maradona, fundi wa mpira ambao wabobezi wengi wa soka wanasema hajawahi kutokea katika kizazi cha sasa toka alipostaafu soka mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 37. Wakati huo alikuwa akichezea timu ya Boca Juniors ya nchini Argentina. Diego Armando Maradona alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960 katika hospitali ya Evita iliyopo katika jiji la Lanús, Argentina. Nguli huyo wa soka alikuwa mtoto wa kwanza wa kiume katika familia ya kimaskini ambayo ilikuwa na watoto 7, ambapo alikuwa na dada zake wanne waliomtangulia na kufuatia wadogo zake wawili wa kiume. Maradona akiwa tu na umri wa miaka 3 alipokea zawadi ya mpira ambao ndio ulimfanya aingie kwenye mchezo wa soka, na alipofikisha umri wa miaka 8 ilitosha kushawishi wasaka vipaji kuona uwezo aliokuwa nao wakati akichezea timu ya jirani yao iliyoitwa Estrella Roja. Wasaka vipaji hao wakamhamishia katika timu ya vijana ya Buenos Aires Argentinos Junior, na safari yake ya soka ilianza rasmi hapo alipokuwa na umri wa miaka 12 na kuitumikia timu hiyo mpaka alipopandishwa timu ya wakubwa. Siku ya tarehe 20 Oktoba mwaka 1976 ilikuwa muhimu na ya kukumbukwa katika maisha ya soka ya Maradona, kwani ndiyo siku yake ya kwanza kucheza mchezo wa kimashindano. Siku hiyo ilikuwa ni siku 10 kabla ya kusherehekea kutimiza miaka 16, ambapo aliingizwa uwanjani akiwa amevalia jezi namba 16 katika mchezo kati ya timu yake ya Argentinos Juniors dhidi ya Talleres de Cordoba. Mbali ya kuwa mchezo wake wa kwanza wa kimashindano, lakini pia siku hiyo Maradona aliweka historia nyingine ya kuwa mchezaji mdogo kabisa kucheza ligi kuu ya Argentina. Maradona alifunga bao lake la kwanza katika ligi kuu nchini Argentina tarehe 14 Novemba mwaka 1976 katika mchezo kati ya timu yake ya Argentinos Junior dhidi ya San Lorenzo. Maradona alihudumu katika klabu ya Argentinos Juniors kwa miaka 5 kuanzia mwaka 1976 mpaka mwaka 1981 na kufanikiwa kuifungia timu hiyo mabao 115 katika michezo 167 aliyocheza. Uwezo wa Maradona alioonyesha katika timu hiyo uliushawishi klabu ya Boca Juniors kupanda dau na kutoa dola za Kimarekani milioni 4 na kumfanya kuwa mchezaji aliyelipwa zaidi katika kikosi cha Boca Juniors. Maradona hakuweza kudumu na Boca Juniors kwani alitumikia timu hiyo kwa mwaka mmoja na miezi 4. Kwani Juni mwaka 1982 alisajiliwa na Barcelona na ada ya uhamisho ya dola za Kimarekani milioni 7.6. Maradona alichezea Barcelona kwa misimu miwili na kufanikiwa kuifungia mabao 22 katika michezo 36 kabla ya kutimkia Napoli ya Italia. Ukiacha timu ya Argentinos Juniors ambayo alihudumu kwa miaka 5, Napoli ndiyo timu aliyokaa kwa muda mrefu, sababu iliyomfanya klabu hiyo imtunuku jina la uwanja wake mara tu baada ya kufariki. Alichezea Napoli kwa miaka 7 tangu aliposajiliwa Julai 5 mwaka 1984 na kuondoka mwaka 1991. Akiwa Napoli, Maradona alicheza michezo 188 na kufunga mabao 81. Maradona aliachana na Napoli baada ya kufungiwa kwa miezi 15 baada ya kugundulika anatumia dawa za kulevya aina ya cocaine na kutimkia Sevilla ya Hispania aliyoichezea kati ya mwaka 1992 hadi mwaka 1993 aliposhuka dimbani mara 26 na kufunga mabao 5. Mwaka 1993 Maradona aliichezea timu ya Newell's Old Boys nayo ya Hispania kabla ya mwaka 1995 kuamua kurudi katika timu yake ya zamani ya Boca Juniors aliyoichezea kwa miaka miwili mpaka alipoamua kustaafu soka.
Maradona ameichezea timu ya taifa ya Argentina katika michezo 91 na kuifungia mabao 34. Moja ya jambo ambalo dunia hii haitamsahau Maradona ni lile bao la mkono alilowafunga Waingereza kwenye mchezo wa robo fainali wa kombe la dunia mwaka 1986 zilizofanyika nchini Mexico. Bao hilo likapewa jina la mkono wa Mungu. Maradona ambaye alikuwa anapendelea kuvaa jezi nambari 10 alifanikiwa kuongoza timu ya taifa ya Argentina kwenye fainali 4 za kombe la dunia, yaani mwaka 1982, mwaka 1986, mwaka 1990 na ile ya mwaka 1994 iliyofanyika nchini Marekani. Ukiachana na umahiri wake uwanjani, Maradona alikuwa mtu wa vituko na mtukutu sana. Mwaka 1991 aliingia kwenye misukosuko mara baada ya kufungiwa miezi 15 ya kutocheza mpira baada ya kupimwa na kukutwa kuwa anatumia dawa za kulevya aina ya cocaine. Mwaka 2008 mkongwe huyu alichaguliwa na chama cha soka nchini Argentina kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa nchini humo na kufanikiwa kuiongoza kwenye fainali za kombe la dunia la mwaka 2010 nchini Afrika Kusini. Maradona alihudumu kwa miaka miwili tu kama kocha wa Argentina. Alitimuliwa mara baada ya kupoteza mchezo wa robo fainali dhidi ya Ujerumani kwenye fainali hizo. Novemba mwaka 2020, star huyo wa zamani wa Argentina alikimbizwa hospitali mara baada ya kuzidiwa na kufanyiwa upasuaji wa kuondoa damu kwenye ubongo. Baada ya upasuaji kumalizika Novemba 12 mwaka 2020, Maradona aliruhusiwa kutoka hospitali na kurejea nyumbani kwake Jumatano tarehe 25 Novemba 2020. Umauti ulimkuta akiwa nyumbani kwake mara baada ya kupata shambulio la moyo. Mara baada ya kutangazwa kwa kifo hicho, Rais wa Argentina Alberto Fernandez alitangaza siku 3 za maombolezo, huku uwanja wa San Paulo ambao ulitumiwa na klabu ya Napoli ulibadilishwa jina na kupewa jina lake kutokana na heshima kubwa aliyoitengeneza kwenye klabu hiyo wakati akicheza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.